Ndugu mtazamaji wa ATV Africa, kama ndo kwanza unajiunga na mtandao wetu, habari ambayo tunayo hivi sasa ni mwendelezo wa habari zetu kutoka ofisi ya makamu wa rais wa Kenya William Ruto, na tunaelezwa kwamba pamoja na msuguano kati yake na mkurugenzi wa makosa ya upelelezi wa makosa ya jinai DCI George Kinoti kuendelea kuwa na mapana yake, lakini tunaelezwa kwamba DCI Kinoti amepata mwaliko wa kwenda nchini Marekani kuhudhuria mafunzo ya upelelezi na usalama katika shirika la upelelezi wa Marekani FBI. Sasa wachambuzi wa mambo wanasema kwamba hatua ya Kinoti kupata mwaliko wa kwenda nchini Marekani katika mafunzo ya FBI ni ishara kwamba ofisi yake inaaminika katika masuala mazima ya upelelezi na kwamba jumuiya ya kimataifa ikiwemo FBI haina mashaka na namna ambavyo ofisi yake inaendesha upelelezi. Lakini upande wa pili, kuhusiana na vitu ambavyo anaendelea kuvipeleleza katika ofisi ya makamu wa rais, ambapo ni mauaji ya askari wawili waliokuwa wanafanya kazi katika ofisi ya makamu wa rais, ambapo ni Echesa pamoja na Kimei, waliofariki katika waliouawa na watu wasiojulikana katika ofisi ya makamu wa rais, huku makamu wa rais mwenyewe akituhumiwa kuhusika katika mauaji hayo. Lakini makamu wa rais mwenyewe amedai kwamba Kinoti anatumiwa na wanasiasa na kwamba wanasiasa wako nyuma yake katika kuendesha upelelezi ili tu aweze kuichafua ofisi ya makamu wa rais na kuonyesha kwamba makamu wa rais amehusika katika hatua moja ama nyingine katika mauaji haya. Sasa mimi na wewe mtazamaji wa ATV Africa tunabaki na nafasi ya kutoa maoni. Tunakupa nafasi ya kutoa maoni katika habari hii. Endelea nasi, karibu sana.